Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa CHAN ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka Tanzania na katika nchi ya Jamhuri ya Kati, basi ni mtanange wa CHAN ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuanza majira ya saa 2 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania katika michuano ya CHAN inaendelea ukanda wa Afrika Mashariki, yani taifa la Kenya, Tanzania na taifa la Uganda, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari Tanzania wamesha qualify ama kufuzu hatua ya robo finali michuano hii mikubwa ya CHAN, kwa sababu ikumbukwe Tanzania wamecheza michezo mitatu, katika michezo mitatu wameshinda michezo yote mitatu kwa 100%, wakifunga mabao 5 na kuruhusu bao moja. Kiufupi goal difference wana faida ya mabao 4 wakiwa wana alama 9 kileleni mwa msimamo wa kundi B. Lakini Tanzania wanakwenda kukutana na Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao wao kwa upande mwingine wapo wanaburuza mkia katika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu wamefungwa michezo yote, yani hawajashinda hata mmoja, na tayari timu hii imeshindwa kufuzu kwenda robo finali wakiwa wamefunga mabao 2 huku wao wakifunga mabao 7. Kwa hiyo Jamhuri ya Kati wanadaiwa jumla ya mabao 5 wakiwa wana pointi 0 wakiburuza mkia katika kundi hili B. Kwa hiyo tunaona Tanzania wanakwenda kukutana na timu ambayo inaonekana kibonde katika kundi hili B. Lakini kuelekea katika mtanange huu tunaona historia inaonyesha Tanzania na taifa la Jamhuri ya Kati wamewahi kukutana mara moja, na Tanzania alishinda bao 3-1 dhidi ya taifa la Jamhuri ya Kati. Bwana, kabla kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini hili kombe linabaki nchini Tanzania, hebu like video yetu afu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaiona Tanzania ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi dhidi la taifa la Jamhuri wa Kati. Kisha like video yetu kama unaamini Tanzania atakwenda kushinda mtanange huu. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kocha fundi tactician Hemed Suleiman Morocco ameweza kuweka hadharani mabadiliko kikosi chake ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya taifa la Jamhuri ya Kati, kwa sababu tayari ameshafuzu kwa anaenda kuwapa nafasi wachezaji wale wengine ambao tunaona kuweza kupata nafasi katika mechi za hapo awali. Kwa hiyo tunaona ni mfumo ambao anakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kwa sasa kocha huyu Hemed Suleiman Morocco amekuwa akiutumia mara kwa mara na umekuwa ukimpa matokeo chanya. Kwa upande wa goalkeeper ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Katika eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Lusajo Mwaikenda. Katika eneo la fullback namba 3 fahamu atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Msindo ambaye tunaona ameshindwa kupata nafasi kutokana na uwepo wa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini katika eneo la center back nambari 4 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Bacca, miongoni mwa mabeki ambao wanacheza vizuri sana, huku center back namba 5 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, big brain defender, beki ambaye anatumia akili kweli kweli katika kukaba. Katika eneo la kiungo namba 6 hapa atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Idi Selemani Nado, huku eneo la kiungo namba 8 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Sheikhan Hamisi ambaye anakwenda kupata nafasi katika mchezo huu. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 hapa atakwenda kusimama mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, miongoni mwa mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine anafanya poa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Katika upishi wa mabao, yani eneo la kiungo namba 10 ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, Failasufi ambaye amekuwa na kiungo bora sana. Winga namba 11 ni Abdul Suleiman Sopu. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza timu ya taifa Tanzania dhidi ya taifa la Jamhuri ya Kati katika mtanange wa mwisho kabla ya kwenda robo finali michuano mikubwa ya CHAN.